Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakubwa shikamoni. Vijana wenzangu, habari ya uzima. Tulioko mbele yenu tunawaletea igizo lenye kichwa kinachoitwa Hazina Iliyofichwa Shambani. Karibuni mtutazame. Mwanzo kabisa tunamuona mkulima na mke wake wamelala chumbani.
Nani mgeni jamani? Nani mgeni amefika leo mara ya kwanza? Mgeni jamani aliyefika leo mara ya kwanza. Baba, baba, amka. Mama, mama, amka, amka.
Kumekucha tayari kweli.
Umeamkaje mume wangu?
Aise, nimeamka vizuri mke wangu.
Yaani usiku wa leo ulikuwa mzuri sana.
Ama leo nimelala mwe.
Yaani nageuka tu ndo kuna kucha.
Ah. Leo nimelala vizuri.
Yaani saa ngapi sasa hizi?
Aise.
Mwe.
Kumekucha mke wangu, inabidi tuamke twende shambani.
Yaani yes, tunaondoka saa hizi?
Ndio, sasa hivi tumechelewa, tumelala sana leo.
Mbona mapema sana?
Tumechelewa. Twende, twende haraka.
Lakini subiri kwanza, nimekuandalia chakula kidogo cha kwenda nacho shambani.
Oh, kweli mke wangu.
Ndiyo.
Umenipikia nini leo mama?
Kisia.
Oh, mimi sijui umenipikia nini, hebu niambie.
Utanipa nini?
Hebu niambie na tunachelewa shambani. Wanawake mkoje? Huu muda wa kucheza kweli huu? Eh?
Mwanamke anabembelezwa bwana.
Naomba basi, umenipikia nini mama?
Nimekupikia wali na nyama.
Oh, asante mama, napenda wali na nyama. Asante mama. Basi twende tufanye haraka, twende shambani. Twende shambani mke wangu.
Kwa wakati huu tunaona mkulima na mke wake wameshaamka, na sasa mkulima na mke wake wanaelekea shambani, wanaenda wanalima kwa bidii.
Tumefika mke wangu. Aisee, pagumu. Lima mke wangu.
Aisee, hapa yani ni pagumu sana kwa kweli.
Choka malai.
Mimi nimechoka kwanza, kiuno kinaniuma.
Pole mke wangu.
Nimechoka kwa kweli. Mimi siwezi kuendelea kulima, nimechoka.
Aisee.
Pagumu sana hapa.
Ni kweli pagumu. Sasa naomba upumzike mke wangu. Pumzika pale, ngoja mimi nimalizie nilime mara moja afu tuende nyumbani, sawa?
Haya.
Pumzika mke wangu. Ili shamba lina mawe mengi.
Yaani
Unaona shamba. Wewe na huku huku. Angalia tunashinda na watu wewe. Nenda nyumbani tunakukuta. Huku huku kuku.
haya, nenda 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 nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani.
Nenda nyumbani, sawa? Tunakuja, nenda nyumbani kuku mzuri.
Alafu yuko kuku nitaka nimchinje juzi basi tu.
Sasa kumchinja wakati anataga mayai, eh?
Yaani
Chakula nini?
ndio hivyo sasa.
Aise. Hapa gumu sana, sijui pana nini, sijui jiwe kubwa hili.
Na wewe unalalamika? Ah, mume wangu hapana.
Hapana.
Kama umeanza.
We, hapo sijui jiwe kubwa mke wangu, sijui pana nini. Sijui kinini hiki.
Kuna nini?
Njoo uone mke wangu, njoo uone. Sijui si kama kiboksi, sijui kama kinini kiko hapa chini. Mimi nilijua jiwe.
Mbona kama kiboksi hiki?
Kama kiboksi.
Hebu tukione. Afu
Sasa kimekujaje hapa chini?
mbona kama kuna vitu mume wangu.
Afu kweli, hebu ngoja nifungue tuone.
Hebu jaribu tuone kuna nini?
Mwe kigumu mke wangu, nisaidie mama, hebu nisaidie.
Kigumu.
Mimi nashika huku chini, wewe fungua kwa huku juu.
Sasa kama wewe umeshindwa,
Ah, si mimi tunasaidiana, mimi nashika kwa huku chini afu wewe fungua kwa huku juu.
basi tushike hivi.
Ehe, sijui kuna nini huyu mke wangu.
Ah, shikaga vizuri shehe. Mbona kama kigumu?
Nimeshika na acha kulalamika, fungua.
Kigumu.
Fungua kwa nguvu huo. Utafungueje hivyo? Kwa nguvu.
Ah, nimeumia.
Oh, mke wangu. Njoo uone kuna dhahabu humu ndani.
Ah, nimeumia.
Njoo uone, acha kusema umeumia, njoo uone.
Kuna nini?
Kuna dhahabu.
Dhahabu?
Ndio. Ha! Ha! Kuna dhahabu mke wangu, ndio.
Wewe hey, dhahabu ni hey, ona.
I see.
Moja.
2, 4, 6.
Tatu. Tano. Ha!
Hivi hamna mtu aliyetuona?
Hamna mtu anayetuona. Hamna mtu.
Tufiche. Kwa siri, kwa siri, kwa siri. Tufiche. Fiche, funga.
Tufiche vizuri tufikie. Wataziona. Angalia hapa kuna watu huko hawatuoni.
Hamna, fiche mke wangu.
Hai, kaeni kama tumepanda maharage hapa.
Ehe.
Hey.
Fiche, fiche, fiche.
Yaani. Hey. Sasa mume wangu, tunafanyaje? Hizi hazina ni nyingi. Yaani kuna dhahabu nyingi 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 sana humu. Tufanyaje mume wangu? Ha?
Nimepata akili mke wangu.
Ehe.
Sasa twende nyumbani tukauze vyote vile ambavyo tupo navyo ili tuje tununue ili shamba. Au unasemeje mke wangu?
Yaani unasema?
Yaani tukauze vyote, nyumba, vile vyo ndani, friji, TV, tukipata hela tuje tununue ili shamba liwe la kwetu.
Ila huyu mwanaume jamani. Baba Kapele, tukauze nyumba. Tukauze kila kitu.
Wewe mwanamke, mbona akili ndogo? Hizi dhahabu tukinunua ili shamba, hizi dhahabu zitakuwa za kwetu. Hii hazina, kile kibox kitakuwa cha kwetu. Yaani kama tulikuwa tumepata vingi sana.
Kweli mume wangu. Twende tukauze kila kitu. Tunanunua ile shamba, kila kitu kinakuwa cha kwetu.
Hey, twende mke wangu, tukauze vyote vyote.
Twende, twende baba, twende.
Twende mama, twende.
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 Tunaona mkulima na mke wake wameipata hazina iliyofichika shambani na sasa wameamua kwenda kuuza vyote walivyo navyo ili kulinunua shamba hilo.
Ita watu, ita.
Jamani, karibuni wateja, karibuni, karibuni. Tunauza vitu mbalimbali, tunauza friji, tunauza nyumba, tunauza TV. Karibu, karibu, karibu. Kuangalia bure wateja, karibuni, karibuni.
Ndugu wateja au wananchi mliofika eneo hili, kama tulivyowatangazia, tazama tunauza hivi vitu tulivyo navyo hapa. Karibuni, naomba mnunue. Kwanza kabisa tunaanza kuuza TV yetu hii hapa. Kama mnavyoiona. TV kubwa sana, inchi 65 hii. Hii ina, kama mnavyoiona, ina wifi, ina Android, unaweza ukaunganisha na simu, unaweza ukatumia kudownloadia vitu. Ni TV nzuri, bei kubwa sana. Nani atanunua TV kama mnavyoiona? Nani atanunua TV?
Mimi.
Oh, karibu baba, karibu.
Karibu baba.
Karibu baba.
Asante sana.
Karibu.
Nilikuwa nahitaji sana.
Oh, karibu, umepata baba.
Maana tangu nimejenga nyumba yangu muda mrefu
Karibu sana.
Ndiyo baba.
sina TV.
Oh, karibu sana baba.
Karibu baba.
Karibu sana.
Hiyo TV ni ya nchi gani?
Oh, kama unavyoiona baba.
Korea hii baba, Korea.
Kitu OG kutoka Korea.
Taifa la Korea.
Korea hii, Samsung hii baba.
Kampuni ya Samsung baba.
Ina shilingi ngapi?
Pese, kwa vile ni mpya na haijatumika sana.
Milioni 3.
Milioni 3 tu baba.
Hapa hakuna haja ya kunipunguzia. Yaani naiona ni nzuri.
Karibu baba.
Ndiyo baba.
Yaani hata kina Mzee Mpili hapo humo nitawaona.
Karibu.
Utamuona
Baba.
Nitamuona muona.
utaona sijui akina nani yule Mayele.
Asante sana. Nitawaona sana.
Uta
Bajaji.
Bajaji, bajaji.
usafiri. Sasa shika mama, shika mama, shika mama. Ndugu mwe. Ni nzito. Jamani, sasa tunauza friji. Kama unavyoiona ni nzito, friji nzuri. Kama mnavyoiona Samsung. Ukiwa Samsung unajua imetoka Korea hii. Karibu.
Original kabisa.
Hii original, hata umeme ukikata inakaa bila kuleta joto ndani ya vitu. Mwezi hii friji, huwezi amini. Hata umeme ukikata mwezi Karibu, na hata nunua friji, nani friji.
Mimi.
Oh, karibu mama.
Karibu.
Karibu mama. Karibu mama.
Nilikuwa nataka sana friji. Hivi kwa yale niliyoyasikia mnaelezea, sijui itakuwa bei gani?
Angalia.
Sio bei kubwa kweli?
Hamna mama, sio bei.
Sogea angalia. Beba huko na wewe. Sio beba, umesimama tu huko.
Baba
Se.
Mangapi mangapi haya?
Yaani mama hii kwa vile ni
Ni mpya mama.
hii utalipia tu.
Maana mimi ni mfanyabiashara wa samaki, nataka niwe naweka samaki zangu.
Ah, yaani umepata.
Yaani hapo mama. Yaani inafiza. Mwe. Milioni 3 mama. Karibu.
Milioni 3.
Yaani nashindwa hata kuelezea. Asante mama.
Nitapata usafiri hapa.
Oh, tena usafiri.
Bajaji, unaenda wapi tena? Bajaji.
Yupo. Hisi hapa mama. Hisi hapa. Aise, karibia tuna nani?
Zitakuwa zinakaribia kutosha.
Aise, haya jamani, sasa tumebakiwa na kitu kimoja kama unavyokiona, tunauza nyumba yetu hii hapa. Kama mnavyoiona ipo karibu na barabara, hospitali ipo karibu, zile huduma zote za msingi zipo karibu hapa. Naomba nani atanunua nyumba yetu jamani? Karibu. Nani atanunua nyumba jamani?
Mimi hapa.
Oh, asante baba, karibu.
Aise, mnauza nyumba?
Ndiyo baba. Ndiyo tunauza nyumba baba, kama unavyoiona. Nyumba nzuri.
Nyumba.
Ila tumetoka kuipaka juzi tu hivi, hata haijachakaa, hata mkwaruzo.
Hakika hivi ni nyumba ni nzuri kweli hii?
Nzuri baba.
Nzuri baba.
Angalia ipo barabarani.
Ni mpya.
Kasoko kama pale pembeni. Hospitali iko hapa. Hamna shida baba.
Yaani nimeishi kwenye nyumba za kupanga muda mrefu
Shule iko hapo pembeni ya barabara.
Oh, pole sana
sana.
Baba.
baba. Pole.
Hakika nilikuwa natafuta muda mrefu nyumba ya kununua.
Umeipata baba, umeipata. Na umeipata baba.
Amina, amina.
Karibu baba, karibu.
Hakika mnauza shilingi ngapi?
I say. Kwa vile ni wewe baba na kama unavyoiona nyumba ilivyo. I say.
Tena ya heshima yake kabisa.
Kabisa inaendana kabisa naye. I say. Milioni 300 tu baba.
Oh, milioni 300.
Milioni 300 tu.
Jamani, jamani, hamnipunguzii.
Hamna baba, kama unavyoiona. Ni nyumba mpya kabisa, yaani hakuna kitu ambacho utaenda kugharamia humo. Kila kitu, jiko utalikuta ndani, kila kitu. Utavikuta ndani baba.
Oh, wow.
Baba.
Sasa nimekubali kununua.
Ndio. Ndio.
Hakika nimependezwa na nyinyi.
Asante baba.
Naenda kutoa hela.
Asante baba.
1, 2, 3.
Ndio baba. Ndio baba. Asante sana baba.
Karibu baba.
Asante sana baba.
Asante.
Asante sana.
Nataka tuende.
Hii hapa baba, umepata. Hii hapa. Hii hapa baba. Asante sana baba.
Aisee, ninayo furaha.
Asante sana.
Asante.
Karibu. Unaweza kuhamia hata leo.
Unaweza kuhamia hata leo.
Ah, leo leo.
Baba.
Ngoja nikamchukue mke wangu na watoto. Nije niwalete.
Asante baba. Hey, asante.
Ah, nina furaha sana.
Mwameja sana baba.
Nimefurahi sana.
Asante sana.
Sasa mume wangu nakwambia. Cheki kwanza ile. Ndiyo. Tumeuza. Tumepata hela.
I see. Ndio imani mke wangu sasa hivi tutaenda kulipata lile shamba.
Kweli Mungu tuwasaidie yule baba akakubali.
Bora kubali yani kutuuzia lile shamba. Yaani tukiuza lile shamba, yani vile vyote vitakuwa vya kwetu.
Tumepata hela mume wangu. Tumepata hela. Sasa nadondosha kofia baba.
I say. I say.
Kama tulivyoona, mkulima na mke wake ameuza alivyo navyo, ameuza nyumba, ameuza TV, ameuza friji, amepata hela nyingi na sasa anaelekea kwa mwenye shamba kulinunua shamba hilo.
Sijui tutamkuta huyu baba.
Yaani bora tutumkute mume wangu.
Ila nasikia nikarurulaji.
Kale na kwenye bao nikakuta pale nilikuwa naenda sokoni.
Usiongee kwa sauti asijakasikia naye. Unajua kama tumefika. Bisha hodi, sijui kama yupo.
Sijui yupo.
Hebu bisha hodi tuone mama.
Odi.
Karibu.
Ah, yupo. Hodi baba.
Karibuni sana.
Asante.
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 Shikamoo.
Marahaba, karibu karibu.
Baba.
Asante baba. Za kazi.
Shikamoo baba.
Karibu mama.
Asante baba.
Za siku mama.
Nzuri baba.
Karibuni sana.
Za kazi.
Asante baba.
Asante.
Mnaendeleaje baba?
Tunashukuru.
Asante, karibu.
Asante baba.
Unajua wewe bwana wangu.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Unajua ni mtu mzuri sana.
Kabisa
Wewe ni
Sana baba.
kabisa.
mtu mzuri mzuri sana.
Ndio.
Sijai kuona mtu mzuri kama wewe hapa duniani.
Niambie.
Sasa baba, tuna shida moja baba.
Ndio baba. Ndio.
Tunaomba tuuzie lile shamba lako.
Shamba?
Lile shamba lako lile tulilorekodi. Tunaomba tuuzie kabisa baba.
Shamba kwa nini?
Ndiyo.
Tunaomba tu tuuzie baba.
Tumelipenda baba.
Tunaomba tuuzie.
Tunaomba.
Ndiyo baba.
Hapana.
Tunakuomba sana baba, tunakuomba tuuzie ile shamba lako.
Ah, nimekataa.
Tunaomba baba. Tumelipenda ile shamba lako. Badala ya kukodi kwamba tuwage tunakupa hela kidogo kidogo kukodi, tuuzie tulio la kwetu moja kwa moja, tukupe hela za moja kwa moja baba. Tunaomba baba.
Lakini lile shamba halina faida kwa sababu lina mawe mengi, halina faida kabisa. Nikilima mazao sipati, nikilima maharage sipati, mahindi sipati. Halina faida, ni bora niuze, nibadilishane na hela, nitatumia kwa ajili ya vitu vingine zaidi na zaidi. Lakini mna pesa ya kutosha
Ndiyo baba, tunayo baba, tunayo.
kweli?
Ndiyo baba, tunayo.
Tunazo baba, ndio.
Tunazo.
Nimekubali kuuza shamba.
Hey, asante baba.
Oh, asante baba, asante.
Mwe, asante.
Asante baba.
Asante.
Hey, baba.
Unauza shilingi ngapi baba?
Milioni 200 tu jamani.
Hey.
I say. Ipo baba, ipo.
Tena dondoke tena.
Wewe usidondoshe tena. Mbona unadondosha? Kushika tu hela tudogo unatetemeka mikono. I say. Hizi hapa baba, hizi hapa. Hizi hapa.
Asante. Nimepata hela nyingi nyingi, nimetunza miaka mingi shamba hili.
Kamefurahi.
Asante sana jamani, nashukuru kwa kuniungisha shamba.
Ndio baba.
Hati yenu hii hapa.
Asante baba. Asante.
Saini.
Asante kabisa baba. Asante baba.
Asante.
Ubarikiwe na Bwana baba.
Amina,
Baba,
Ubarikiwe na Bwana.
amina.
Asante sana.
tupishe baba.
Nashukuru.
Asante.
Mpaka fili.
Karibu sana, karibu.
Baba.
Asante baba.
Endelea kulitunza vizuri.
Asante baba.
Asante.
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 Sasa nakwambia mume wangu.
Amekubali.
Tumepata lile shamba. Na zile hazina zenyewe zipo mule mizahabu minini, yani nakwambia. Sasa hivi yani kila kitu tumekuwa wamiliki.
Kwa sasa hivi lile shamba kuanzia leo sisi ni wamiliki halali wa lile shamba.
La kwetu. Tumepata shamba.
Kulingana na igizo letu kama tulivyoliona, ufalme wa Mungu unafanana na hazina iliyostirika. Mtu alipoiona alificha kwa furaha, akaenda kuuza vyote alivyo navyo, akalinunua shamba hilo. Jamani wapendwa, watu wote tutamani kwenda mbinguni, na Mungu awabariki.
Ufalme wa mbinguni kama hazina iliyofichwa katika shamba. Ufalme wa mbinguni kama hazina iliyofichwa katika shamba. Ndipo yule mwenye akili alipoligundua shamba lile kwamba chini kuna hazina, aliuza mali zake alizonazo kalinunua. Ufalme wa mbinguni kama hazina iliyofichwa katika shamba. Ufalme wa mbinguni kama hazina iliyofichwa katika shamba.
Kwa katika igizo wakulima kwa moyo wote na thamani zote zao zimetumiwa na kuuza shamba. Sababu gani? Ndani ya shamba kama sanduku yaliyofichwa. Kwa moyo, kwa nguvu zaidi wanajaribu kutafuta hazina. Biblia inasema hazina inafanana na Siri ya mbinguni. Katika dunia ngumu kutafuta sehemu ya kama sehemu ya mbinguni, sehemu ya wokovu, sehemu ya neema ya Mungu. Lakini kama vile vile wakulima walivyojaribu sana, sisi tunahitaji kujaribu kutafuta sehemu ya mbinguni katika maisha ya duniani, si ndio? Mbarikiwe upatie wote upate mbinguni kama hazina kabisa. Washangilie wasanii wote. Okay, asante. Tuombe. Mungu Baba, nashukuru sana, tumeona igizo kulingana na hadithi ya mbinguni. Mungu, sababu ya kazi za duniani, kazi kwa muda, tumeshindwa kuangalia mbinguni, kuangalia wokovu halisi. Mungu tusamehe na pia utusaidie tubadilishe machoni penu yataiangalia mbinguni zaidi zaidi. Mungu utulinde sisi ni waliochaguliwa na wewe. Pia Mungu utupe nguvu na Roho Mtakatifu ili tuwaoneshe wokovu wako kwa wasioamini na walio duniani. Mungu utuongoze mpaka tuingie mbinguni kabisa. Mungu, katikati ya maishani tunapata shida mbalimbali. Wakati huo huo, Mungu tusaidie tushinde kupitia imani, sababu sisi ni watoto wako tulioshika hazina kabisa. Asante, nashukuru sana unipe nafasi pia kutupia igizo tumepata furaha mno na neema kabisa. Nikiomba chache katika jina la Yesu Kristo, amina. Amina. Washangilie tena.